Kenya ina aina 1100 ya miti ya kiasili huku aina 40 ya miti hiyo ikipatikana humu nchini pekee. Aidha, baadhi ya miti ipo katika hatari kubwa ya kutokomea kabisa kufuatia shughuli za kibinadamu, mabadiliko ya tabia nchi, ukulima na ufugaji, miongoni mwa mengine. Ulimwenguni, zaidi ya asilimia 30 ya miti ipo katika hatari ya kutokomea kabisa, huku Kenya ikiwa katika hatari ya kupoteza asilimia 13 ya miti aina fulani ya kiasili. Hata hivyo, kuna wingu la matumaini baada ya mashirika mbalimbali yanayojihusisha na utunzaji wa mazingira na misitu kwa ushirikiano na idara ya misitu humu nchini KFS na taasisi ya utafiti wa mbegu za miti nchini KEFRI kuanzisha kampeni ya upanzi wa miti iliyo katika hatari ya kutokomea huku ikilenga kaunti tano.
Katika eneo la Mount Kenya, kaunti ya Kiambu, Embu, Meru, Tharaka na pia Marsabit.
Kampeni hii inaendeshwa katika shule za umma, sababu kuu ikiwa ni rahisi kufuatilia ukuaji wa miti hiyo.
Tunaanza na mashule watoto wadogo na wachanga wanakuwa wakielewa na wakifahamu zile benefits ama faida za hizi miche na miti ambazo tunakuza.
Hii miti ni miti kama Prunus africana ama red stinkwood na kwa Kikuyu inaitwa moiri. Ingine pia ni mutati ama Polyscias kikuyensis.
Kando na kupanda miti, nia ya mpango huu ni kuzalisha mbegu ambazo zatumika kupanda miti zaidi.
The constitutional obligation, we have surpassed the 10% tree cover, but we still need to do so more because the 10% tree cover cannot be able to sustain the lives and livelihoods of Kenyans.
Mpango huo pia unatoa hamasisho kwa watu wanaoishi kando kando ya misitu kuhusu umuhimu wa kuhifadhi miti hiyo.
We could be aiming to grow more than 300,000 tree species, and this is one step.
Umoja wa Mataifa umetaja mwongo huu kuwa wa umuhimu mkubwa katika kuiponya ardhi kwa kurejesha ikolojia iliyoharibiwa. Miti huchangia pakubwa katika kufyonza gesi aina ya carbon kutoka hewani ambayo huchangia pakubwa ongezeko la joto duniani. Pia asilimia 75 ya maji kote ulimwenguni hutokana na kuwepo kwa miti. Dan Kaburu, K24, saa 1.